Unaitwa nani?
Naitwa Mutheu John.
Ushuhuda ni mgani?
Mi nikikuja hapa sikuwa naamini mambo ya nini madhabahu sana.
Huko unaamini mambo ya madhabahu?
E, na hizo miracles hizo mtu anaombewa anapona, I wasn't even, sikuwa naona ni kama inawezekana. So there's a time Prof alitupea miti na mi nikapeleka home zile miti ulikuwa unatupea tukienda December.
Baba, wanapoenda kupanda mahali popote watakapopanda, isikuwe ni mti wa kawaida, uwe ni mti wa kukamata wachawi, uwe ni mti wa kuondoa magonjwa, uwe ni mti ambao hata mtu akikaa chini huo mti anapata amani, akikaa chini ya mti huo anapona. Uwe ni mti wa miujiza katika familia zao.
So before nipeleke, mama alikuwa anaibiwa miogo yake sana hapo kwa shamba. Napata watu wamevunja, wanaingia, wanamuibia. So ni vile nilipanda, nilienda nikapanda hiyo December. Since that time hawajaiba tena.
Mwololo wako hapo. Ehe.
Sasa vile nilimaliza class 8, nilianza kuumaumwa na mkono hii side sana, ikakuwa after tu immediately after nimemaliza class 8 nilianza kuumwa na mkono sana hii side pamoja na hii.
Matiti.
Ilikuwa inaniuma sana to a point nikaenda OC and then they didn't see anything that time. So vile niliitwa high school ikakuwa sasa inauma sana. Sometimes naandika nashindwa kuandika, mkono inaanza kutetemeka. Kamaliza form 4, so ilikuwa tu inaniuma saa zingine hata hiyo after hiyo class 8 sasa, then macho yangu ikakuwa sioni vizuri, nikaanza kuvaa hizi specs za light juu sikuwa naona vizuri. Sasa juzi tu juzi vile prof alianza kuongelea madhabahu, nikasema maybe kwetu kuna madhabahu, acha tuone kama itavunjika. Isipovunjika ni sawa, ikivunjika pia ni sawa.
Hai. Haya, ehe.
Yani ilikuwa nimefika mahali nika give up tu juu sasa uelewi shida, and then sasa Feb nilienda Nakuru kupimwa Nakuru level 5. So kupimwa nikapatikana chenye hao wengine wako wanaona, kumbe ilikuwa kansa imeanza kushika hii side. Sasa prof akaniambia sasa tuvunje madhabahu. Sasa tukakuja tukavunja madhabahu on Monday. So vile tulivunja hiyo tu wiki hiyo ya kuvunja hiyo madhabahu, mama akanipigia simu akaniambia kuna madam fulani anakuanga anti yangu, ni yule tunasikianga tunasikia kwa kijiji, huyo ndio anaroga watu nini nini hiyo. So hiyo wiki tu, it was on Wednesday, mama akanipigia simu akasema huyo madam amefaint na amefaint na amesema tu anaumwa na kichwa, then she fainted. When she fainted, asijui akapelekwa hosi, kufika she was pronounced dead on arrival.
Akafa.
Eh.
Hiyo inaitwa nguvu ya kuvunja madhabahu. Ehe.
Haya, na hiyo huyo sasa mamangu naye akanipigia ananiambia shosho yako mwenye amesianiswa na yani the sister to my grandfather pia na yeye aoni, amepotea macho. Sasa mimi tangu tu niambiwe amepotea macho, sikuvaa miwani last Sunday na sahii hata sivai, navaa ukiona nayo ni ya kujibamba tu juu nishazoea.
Yaani tukiona umevaa ni ya kujibamba.
E, matiti imeacha kuuma, mkono sahii naweza andika vizuri juu nilikuwa naandika saa zingine naacha kuandika inatetemeka. And then on Tuesday next week nimeambiwa na daktari niende we do the final nini, alafu nitakuja na barua niwaonyeshe.
Amen.
Shuhuda yako ndiyo nguvu ya ministry hii.